Asante sana Baba Abate, Baba Dekano, mapadri, watawa, viongozi wangu ngazi mbalimbali na taifa lote la Mungu Kristo.
Tumaini letu.
Naungana nanyi katika kumshukuru Baba Abate kwa wosia, kwa mafundisho na pia kwa msaada aliotoa hapa. Tumpongeze nguvu nguvu kabisa.
Asante sana.
Watoto mketi, lakini msiongee. Ni kweli Baba Abate alipokuja kwangu na kuniambia wana mpango wa kuja hapa, kwanza nilishangaa. Nilishangaa kwa sababu hawa wagumu sana hawa kuhama kule maeneo yao ya Ndanda pale, wao maji wanacheza cheza hapo tu kusini. Kwa nikaona kwa kweli nyota imeanguka Dodoma, nikamwambia njoo kabisa, tunakaribisha kwa mikono na miguu yote, karibu. Na kweli wamekuja kwa nguvu moja, na nimeona makuu wanayofanya na wakawa tayari kuchukua parokia hii. Makofi mengi kwao sana. Na kwa namna pekee yeye mwenyewe kama Abate Christian Temu, kwa sababu asingalisukuma hilo wazo kwa wenzake, angalilikataa yeye, ingekuwa ndio mwisho wa safari. Kwa hiyo baba, nakupongeza sana tena na mashauri yako na wale wote pamoja na waliokubali kuja kufanya kazi hapa, akiwepo Baba Njau. Wapendwa, tumesikia kuna padri hapa, Padri Kitimoto, Padri Nguruwe. Nilipomwona hapa nilishangaa kidogo. Zamani alikuwa KKKT paroko, na baadaye akahamishwa sio amekutupa wapi, pole. Lakini nimefurahi kusikia amekuja kufanya semina, kwa sababu pamoja na yale mambo niliyosema wakati wa mahubiri kwamba kuna swala la neno la Mungu, kuna swala la sala, kuna swala la sakramenti, uelewa wa Ukristo wetu bado uko chini. Kwa hiyo Baba Paroko, ni kuombe uendelee na hilo zoezi, hilo wazo la kutoa semina mara nyingi kabisa. Na ndugu zangu, niwaombe mje semina tufundishwe, kwa sababu inaniuma sana kuona tunakuja kanisani hapa tunapata sakramenti, lakini baadaye tunachoropoka kwenda kwenye nini? Semeni, fanya nini?
Wanaogopa, wanaogopa.
Unaogopa wakati tunakwenda kula udongo mchafu. Tafadhali mje mpate semina, mtulie. Kanisa lenu lina utajiri wote. Shida ni kwamba hamsikilizi zinayofundishwa hapo, mnafikiri yule ndio anafundisha zaidi. Hakuna cha ziada kule. Narudia tena. Au wengine mnakimbilia miujiza. Jamani, mtazame Yesu. Alifanya miujiza michache sana, tena pale alipotaka kuhakikishia watu kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Sio kila mtu alipata muujiza, sio. Alikazana katika kufundisha watu waelewe, waishi kile Mungu anachotaka. Naomba Bichesi na wote tukishikilia hapo hapo hapo, sawa eh? Sasa matangazo machache alafu tunafunga. La kwanza ni ushemasi. Tutakuwa na ushemasi jimboni mwezi ujao tarehe 8 kanisa kuu. Kwa hiyo nawaalika wote mje kwa nguvu kuwasherehekea vijana wetu na tuwaombee maendeleo ya maandalizi yaende kwa mazuri. La pili ni swala la mipaka ya parokia yenu hii mpya. Ninajua bado mipaka haijakaa vizuri, lakini kwa leo naomba tubaki katika mipaka niliyotangazia siku ile tulipofanya parokia teule. Mengine tutayatafutia jibu polepole kwa kushirikiana na pande zote, parokia zote ambazo tunapakana, halmashauri tendaji ya pande zote pamoja na maparoko pande zote pamoja na dekano watapita wanishauri mipaka ikaeje. Kwa hilo naomba mniachie lisiwasumbue. Tumeelewana mpaka hapo? La tatu, nimefurahi kusikia Abate amelitaja kama mara tatu hivi. Tuna benki yetu ya Mkombozi, benki ya kanisa, na inaenda vizuri vizuri sana. Mwaka jana tumepata faida nzuri sana, tumegawana gawio, na mwaka huu tutagawana tena. Safi. Bwana, niwaalike ndugu zangu tuende kuitumia benki ya Mkombozi. Jumuiya ndogo ndogo zote zitakazoanzishwa ambazo hazina akaunti Mkombozi, muhakikishe mmefungua. Na ninyi ndugu zangu wote mnaonisikiliza, fungueni akaunti. Ambaye ana akaunti leo nimsimamishe alafu nimseme kidogo. Unaacha akaunti ya mama yako kanisa alafu unafungua za wengine, wewe vipi wewe? Faida ipatikane irudi kanisani ifanye kazi, si ndio? Basi yatosha kwa leo. Naomba nishukuru walioandaa maharusi.
Walioandaa watoto kipaimara, walioandaa sherehe hii, kamati mbalimbali, pamoja na makatekista wangu, viongozi wa mahali hapa, mpaka tuje pale juu kabisa kwa Baba Njau. Makofi mengi sana. Niwashukuru wote kuwa tayari kuja kupata baraka kwangu. Ni sio zangu, za Mwenyezi, kazi yangu mimi chombo tu, na nikapata nafasi kuona kila mmoja. Najua Michesi ni nani. Watu wengine sikujua wako Michesi, nimeona leo huko. Kwa hiyo nafurahi sana kwa hilo. Asante pia kwa zawadi mlizotoa. Mwenyezi aliye mwingi wa rehema aendelee kuwajalia baraka nyingi. Naombeni kila jema kama parokia ndogo, chape kazi, muendelee na yote mchanue. Cha maana ni umoja kati yenu ninyi, viongozi wenu na mmeanza kusinzia tena. Kati yenu ninyi, viongozi wenu na paroko.
Paroko wetu.
Mungu daima yupo anamimina baraka zake.
Amina.